Waziri, tunaomba mtuelewe. Mwisho kabisa, mimi ni mtume wa fedha. Lazima tuambie serikali waziwazi kwamba kikumi wasile. Moja ya kikumi ni ya Mungu, wasile wala wasituguse, ni haki yetu. Moja ya kumi. Mimi nawaambia ukweli, hakuna mtu anawaambia ukweli. Mimi nitawaambia Rais Samia, uelewe hiyo, kikumi ni cha Mungu. Sasa kama utaanza kutuzuia zuia kwamba lazima kanisa ilipe kodi, sijui ipigwe, sijui ni vati nini ya nini, hebu tuachie kwenye kodi na vati, ile ni kikumi chetu. Mkitugusa mtapata laana. Na sio mimi, ni Biblia, haibadiliki, hajabadilika, ni yeye amesema. Naomba turudi. Cha tatu, mheshimiwa, hebu tusiende kuchukua mkopo kutoka kule nje, tutakuwa chini ya laana. Mungu ametubariki na mali hapa Tanzania ya kutosha. Sisi kama wachungaji tukiomba hizo mali zitaonekana. Biblia yangu inasema kwamba ukishachukua mkopo unakuwa mtumwa. Ndio bwana, ndio bwana, ni mtumwa, watakukanyaga huku na kule na kule. Hatuwezi, hatukubali tukanyagwe tena. Mwisho, ndugu zangu, na hapa nyinyi mzigo, wanayo mzigo kubwa, anajitahidi kufanya kazi nzuri, lakini sisi tunahitaji kuomba. Wao mapolisi wao wafanye kazi yao katika mwili, sisi twende kwenye ulimwengu wa roho tukamata haya mapepo haya vurugu mechi. Sijui juzi kule walikuja Nyasa kule chini, watu wa Mozambiki wanataka kutuvamia, tukaingia kwenye maombi tukazima. Tunayo uwezo. Amesema tumepewa mamlaka mbinguni na duniani na kule kuzimu, tunayo mamlaka. Mawaziri hawana. Ndio maana leo wako hapa leo, baada ya miaka 5 hawapo. Mwingine anaingia, hawana hiyo mamlaka. Lakini hiyo mamlaka tumepewa sisi kama kanisa, tuitumie. Alafu mwisho tushirikiane nao. Hawako pale kwa ajili ya kutubuga, hakuna, wako pale kutuongoza. Twende tusimame na rais wetu, twende katika huduma kwa miaka 43. Nifanye huduma. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinaniumiza moyoni. Kule mbinguni kuna utaratibu. Kule mbinguni kuna utaratibu. Na kule mbinguni hakuna fujo. Kule mbinguni kuna amani kati ya Baba, kati ya Mwana na kati ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apite kwa Yesu. Yesu hawezi kufanya jambo lolote hapa duniani mpaka aende asikie kutoka kwa Baba. Hii kitu watu wengi hawaelewi. Sisi tunapopata wito tunachanganya, na nazungumza ukweli, kuliko kuwapo na ile oda ya mbinguni. Mtu anaweza kuamka anasema Mungu ameniita kwenda kufungua kanisa bila utaratibu. Katika maisha yangu ambayo nimekuja kuona, Huwezi kwenda kinyume na babako wa kiroho. Tafuta amani na baba yako wa kiroho. Tafuta baraka zake. Akikubariki, kazi zote ambazo utakazofanya utashangaa kuna amani. Nataka niseme neno moja, ndugu zangu. Mimi kwa sababu baba yangu wa kimwili, mimi yeye ni engineer, alitaka mimi niwe engineer. Sasa ukiwa engineer lazima uteremke chini ya gari, ushike mafuta. Mikono yangu ilikuwa kila saa napata grisi nini, nilikuwa sipendi. So baba yangu akanitenga. Lakini nataka niseme ili unielewe, wakati nilitaka kufungua kituo cha ATN, Mungu akaniambia nenda katengeneze na babako. Nikarudi nikaenda Tanga nikachukua zawadi, nikaenda nikatengeneza na babangu. Nimeshangaa baada ya miaka 7 kuomba serikali kunipa license ya kituo ya TV, miaka 7 baada ya kutengeneza na baba, nikashangaa niliitwa na serikali kunipa license. Kumbe nikaelewa kwamba kuna kitu it's called the law of honor. Lazima ujue hiyo ni sheria ya heshima, na huwezi kwenda kinyume na hiyo sheria. Kama huwezi kuheshimu babako wa kiroho, utaingia kwenye matatizo. Alafu tukishakuwa kwenye huduma, Efeso 5 mstari wa 21 nasema submitting yourself one to another. Unajua sisi kwa sisi tunabidi tukubaliane. Karama yako na karama yangu ni tofauti. Kama tutaweza kuelewa hizo gifting ambazo ziko ndani ya kila mmoja wetu. Hakuna mtu ambayo ana karama zaidi ya mtu mwingine. Mungu amekupa uwezo wa kufanya jambo fulani, kaa katika uwezo wako. Usijaribu kufanya competition. Wewe fanya huduma. Hiyo ni ombi kwetu kama watumishi wa Mungu. Sasa nakuja kwenye serikali. Nashukuru sana kwa ajili ya serikali yetu. Serikali sisi tunasema hivi, lazima waelewe kwamba matatizo yote ambayo yako duniani ni spiritual. Ni spiritual kabisa. Mtu hawa lazima waelewe. Mimi nakutana na mapolisi barabarani, wananisimamisha, nikasema sawa baba, afande, kazi yako kusimamisha, kuhakikisha kwamba mambo ndani ya ardhi iko salama. Lakini sisi watu wa Mungu, baba, nataka kusema kweli, sisi ndio tunasimamisha katika ulimwengu wa roho haya mapepo yote ambayo yanataka kuvamia. Ni kazi yetu kusimamisha.